Shikamoo mama.
Marahaba, haujambo? Saizi ndo muda wa kurudi nyumbani.
Hapana.
Hivi wewe Sophie, kwanza asubuhi saa 11 unavyoondokaga, unakaa nusu saa unarudi. Huwaga unaendaga wapi?
Huwa naenda kumtazama rafiki yangu anaumwa sana na huwa anapitia wakati mgumu.
Rafiki yako? Hey. We mtoto wewe. Haya, huyo rafiki yako jinsia gani?
Wa kiume.
Wa kiume eh? Ushaanza mambo ya wanaume, si ndio? Wewe usinivuruge wewe mtoto. Usinipande kichwani mimi wewe. Hey. Mtoto kuna kubadilisha nguo huko. Lione bichwa lile. Sasa hivi huyo mtoto rafiki yake huyo ni nani? Saa 11 asubuhi anaondoka. Kurudi shuleni ndo kama hivi anachelewa.
Maisha ya kitaa yana wasiwasi, haeleweki ya jambazi au mwizi, tani wanamwogopa.
Mbona unapoteza position alafu kama kuna harufu ya sigara.
Haeleweki ya jambazi au mwizi, tani wanamwogopa.
Oya mwanangu. Kwa hiyo ndio unajifanya bingwa sana mwanangu wa kupiga watu picha au sio?
Unajua kuna kipindi nilikuwa mwandishi wa habari bwana. Sasa nilikuwa najikumbusha kidogo hapo mambo yangu nilikuwa nafanya zamani.
Oya, nakwambiaje? Oya, wewe unajifanya bingwa kupiga picha mademu za watu au sio mwanangu? Umetumwa au sio? Umetumwa? Kumbe unataka nini?
Nilikuwa najikumbusha tu mambo ya zamani.
Oya, sasa sikiliza mwanangu, mimi na losto kinyama mwanangu. Oya, cheua 300 mimi nikavuta sigara mbele, nitembee. Na losto kinyama yani.
Sasa hapa nilipo sina 300.
Oya mwanangu, cheua mwanangu 300 mwanangu, takusachi mwenyewe mwanangu. Oya, mimi nalo mbaya kinyama mwanangu, afu mimi muuaji mwanangu. Oya, rekebisha mazingira mimi niondoke babu. Usijifanya nile kidume unapiga piga picha au sio mwanangu? Oya, mbona unajisasiana mwanangu? Sikiliza mwanangu, mimi aga sinaga kuchelewa babu. Wewe unajisearch kinyama yani mwanangu. Oya. Wewe vipi babu? Mazingira si ndio haya? Hapa mimi naishi kama kawaida mwanangu, au unasemaje? Unasemaje?
Sasa uniache hata 100.
Wewe babu, wewe vipi wewe tembea mwanangu. Oya, jichenge mbele huko. Timka mwanangu. Oya, timka mwanangu. Na sikuone mwanangu kitaicha hata siku moja mwanangu, napiga piga watu picha mwanangu. Yaani hata siku moja nikikukuta mwanangu. Oya mwanangu, kwanza mimi nikishika panga mwanangu, sirudishagi nyuma mwanangu. Oya, mimi nakata mara moja ni mimi muuni mwanangu, afu mimi mbaya, afu mimi nalo mbaya kinyama yani. Umeakanyaga babu.
Haeleweki ya jambazi au mwizi, tani wanamwogopa.
We nani wewe?
Chenge.
Naishi kwa wasiwasi, naishi kwa mashaka, najaribu kutafakari.
Una bahati sana wewe demu.
Jamani, Msimfanye chochote huyo dada huyo. Mkimfanya chochote huyo dada nailia huko jamani. Watu wakajaa hapa. Nitapata kesi mimi tafadhali. Nyie. Mbona mmekaa kimya?
Wasiwasi ndo akili ila unanitesa. Tulikutana kwenye mazingira tata, msaada wake nikaupata.
Nyie.
Ni mimi hapa. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa msaada wako.
Hapana dadangu. Usinishukuru sana kiasi hicho. Kwani sijafanya msaada wowote kukabiliana nao jamaa.
Nakushukuru sana kakaangu. Kwani unaitwa nani? Na hapa unafanya nini?
Mimi naitwa Ali na haya ndo makazi yangu ya muda mfupi. Wenye hili jengo wakijua niko hapa, wakinifukuza ndo mwisho wa makazi yangu hapa. We dada, we dada.
Mina wasiwasi moyoni, na wasiwasi eti na wasiwasi
Kaka, kama ulizungumza naye, mbona nikikutana naye kwenye mazungumzo na kwa mkali kama nini?
na wasiwasi.
Hiyo na kitu. Sasa sikia mwanangu Ashraf. Kwende mimi naweza kuelewa. Fanya mwanangu hapo mzingatie.
Mzingatie. Ah, ngoja kwanza nifanye mpango kwanza nimfanyie muamala mimi mwenyewe.
Wewe nitumie mimi mdogo mwanangu, sawa? Nitumie mimi. Leta maliza.
Fresh.
Hiyo na kitu fanya kweli.
Utajie namba.
Kama basi ile ile baba sana mbango mimi na mbango ile ile baba. Tuma.
Fresh hapo.
Okay, fika yako. Ndio jambo limeisha mwanangu. Mapema tu namaliza mchezo.
Hiyo hakika, yaani ndo natarajia hivyo.
Ashrafu uso nikubali. Kwani ameni mimi mwanangu.
Yule demu ujue nampenda, wewe mwenyewe unajua mazingira.
Kwa hiyo na kitu hiyo. Mapema tu anakubali. Kuwa na amani mwanangu vipi?
Fresh. Nakutegemea mwanangu.
Kwa yeye sawa.
Si unajua?
Fresh.
Unyama.
Wasiwasi, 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 wasiwasi,
Ina maana shoga yangu hapa tumekuja kufanya nini kwenye huu mjumba?
Hapana shoga yangu. Nimekwambia unisubirie hapa. Mimi naingia humu ndani mara moja maana mtu nilomfuata ni muhimu sana.
Hivi ina maana huyo mtu wako kashindwa kuchukua hata loji ya 5,000 mpaka akulete kwenye huu mjumba?
Hapana shoga yangu. Wewe nisubirie hapa hapa maana huyo mtu ni wa muhimu sana, yani ni wa muhimu sana.
wasiwasi.
Wasiwasi ndo akili ila unanitesa. Tulikutana kwenye mazingira tata, msaada wake nikaupata. Nilimwona mara moja tu, sijui wapi nitamwona. Penzi la kufosi lina wasiwasi, maisha ya kitaa yana wasiwasi, haeleweki ya jambazi au mwizi, tani wanamwogopa.
Wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi.
Au wamemtimua kama alivyoniambia.
Kama umewahi kutoka, huyo mtu aenda kumtafuta umempata?
Mwenzangu, na wasiwasi kama mtu mwenyewe atakuwa kafukuzwa.
Kafukuzwa? Ndio namaanisha nini?
Hem, tuondoke.
Hivi kwa mwanamke kama mimi naweza nikapendeza bila hela?
Ina kitu. Naelewa.
Aha, kama unaelewa basi pambana utafute hela. Ukishapata hizo hela basi na mimi nitakuelewa, sawa?
Lakini Suzi, pesa na mapenzi vitu vile tofauti tofauti.
Babu we, punguza story. Nimeshakwambia tafuta hela ndipo nitakuelewa. Bila hivyo utaishia kuniona hivi. Wewe mshamba nini?
Ina kitu. Lakini
Ah, wasiwasi, ah, wasiwasi, ah, wasiwasi, ah, wasiwasi.
ina kitu. Lakini.
Hivi kwa nini namfikiria sana yule mkaka? Au pale nilipomkuta tayari washamfukuza? Natamani nimuone tena kwa mara nyingine, maana anaonekana ni mtu mwema sana.
Sara, mbona unaonekana mwenye mawazo hivyo?
Hebu kaa kwanza.
Niambie, una changamoto gani?
Amna, nitakwambia tu.
Wewe ni jirani yangu na lazima nijue kinachokusumbua. Siwezi kukuacha katika hii hali, na mimi kama jirani yako nikakupita tu. Tafadhali niambie, nini shida iko kwako?
Juzi kuna kijana alinisaidia sana. Nilikuwa kwenye shida, alinisaidia sana sana rafiki yangu.
Ni kijana gani?
Huyo kijana nilikutana naye kwenye changamoto kama nilivyokuambia, na leo asubuhi nimeenda pale na rafiki yangu na wasiwasi itakuwa kafukuzwa.
Na vipi? Hakukupata mawasiliano?
Kwa mazingira alionayo, sidhani hata kama simu anatumia, kwa sababu ni kipofu.
Kipofu?
Yaani nilitamani nimshukuru hata kidogo tu, hata kidogo.
Sawa, nimekuelewa. Nikimuona nitakwambia. Yupoje yupoje huyo mtu?
Yaani ni kijana fulani hivi, si mwembamba sana, sio mnene sana, ana nguo imechanika chanika kidogo, afu ana kikofia kidogo, afu anatembelea mti, sijui mti nahisi kama mti ule anaendea.
Poa, mimi nilikuwa naenda hapo mbele. Kwa tutaongea. Hai.
Oya. Niambie mwanangu chonitia, maana mwanangu wewe jau sana mwanangu oya. Unanitia madili mwanangu afu jau sana kutoa hela.
Mimi ninachokitaka apotee kabisa katika uso wa dunia, maana yeye ndo mtu pekee kikwazo kabisa katika mapenzi yangu. Sina uhuru kabisa na yule mwanamke.
Sikiza nikwambie. Mimi kwa hilo waga sinaga shida hata siku moja mwanangu. Yaani ukiniletea maokoto mwanangu kazi mimi namaliza mara moja tu kama unavyonijua. Yaani waga sinaga tantalila nyingi mwanangu. Yaani mara moja tu mwanangu. Oya mwanangu we, kama kijatokea kitu bwana.
Wasiwasi, maisha ya kitaa yana wasiwasi, Haeleweki ya jambazi au mwizi, tani wanamwogopa.
Huyu binti hajatusikia tulichokiongea.
Sikiliza. Hiyo kazi niachie mimi. Huyo nitaminya sehemu. Mwenye ataropoka alichosema.
Nakutegemea sasa, nakutegemea.
Oya mwanangu wewe, mimi naenda kuminya sehemu.
Nakutegemea, nakutegemea.
Naminya sehemu mwanangu. Oya mwanangu wewe, atasema hicho kisikia au unasemaje mwanangu?
Mimi nakutegemea mwanangu.
Fresh mwanangu.
Uhakika. Uhakika.
Haeleweki ya jambazi au mwizi, tani wanamwogopa.
Kweli huyu binti hajatusikia huyu. Huyu kama akitusikia huyu, sasa mimi sitakuja kuonekana muuaji. Ngoja nijipe moyo.
Life langu la kuungaunga mwana sielewi, kama ni usiku au ni mchana sielewi. Naishi kwa wasiwasi, naishi kwa mashaka,